Kumekucha, wana wale, kumekucha, nayo ama, kumekucha.
Wanafunzi mnaotarajia kumaliza kidato cha sita, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Form 6 rudi mitaani. Huku mitaani mnapokwenda, hatuhitaji vijana. Mwalimu samahani kidogo, sitakuwa na kauli zetu zile za kwetu, takuwa na kauli za vijana. Hatuhitaji vijana masharobaro mtaani. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta walimu wengi Kibaha mjini. Ni lazima tupate vijana wakakamavu ambao watakwenda kufanya kazi. Lakini kazi ambazo Rais amekuwa mara nyingi akizisema na akitamani kwa vijana, mojawapo ni kilimo. Amekuja na programu mpya ya BBT. Nyinyi bahati mbaya hamna simu za mitandao hapa shuleni. Mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana yupo huko kwenye mikoa tofauti tofauti, vijana wanafundishwa namna ya kulima vizuri ama kilimo kilichokuwa bora. Na wanaolima kule sio wazee, wanaolima ni vijana. Ninaamini tunakwenda kumaliza, tunarudi mtaani. Tunaporudi mitaani, hatuhitaji vijana ambao hawawezi kufanya shughuli yoyote. Tunahitaji vijana ambao wanaweza wakajishughulisha. Moja ya vitu ambavyo wataenda kujishughulisha navyo ni kilimo. Vijana oye! Vijana, hakikisheni mnapofika mitaani msiende kulala. Mnasema kule mwalimu alikuwa anatusumbua sana, naamka saa 10, sasa ni muda wa kuamka saa 3 asubuhi. Tena wengine bahati mbaya mnakaa na bibi, mnaenda kuwazingua na Kiingereza vyenu. Hatuhitaji vijana wa aina hiyo. Kama shuleni ulikuwa unaamka saa 10, nenda kaamke saa 10, tafuta kipande chako kizuri. Kwenye kata yako wako maafisa wa kilimo kila kata. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Meni Rais wamewaajiri kwa ajili ya kuwaelekeza vijana namna ya kilimo bora, namna ya kulima vizuri. Naamini mtakwenda kufanikiwa. Lakini ndugu yangu aliendelea kuzungumza kuhusiana na biashara. Kwenye biashara tuna biashara kubwa kubwa na biashara ndogo ndogo. Mimi natambua kilichowaleta hapa ni kusoma na IQ zenu. Sisi tunajua vijana wa Kibaha Boys ni vijana safi, ni vijana makini sana. Lakini tunachokielewa, vijana nyinyi mnaporudi majumbani hamtaenda kulala, mtajihusisha na biashara. Mnatoka kwenye familia tofauti. Kuna wale wanaotoka familia za chini, kuna wale wanaotoka familia za kati, na kuna wale wanaotoka familia za juu. Wale wenzangu mnaotoka familia za chini, mgeukie jirani yako mwambie wewe ni fursa. Kwa nini nasema umwambie jirani yako wewe ni fursa? Nisikilize kwa umakini. Kwa nini nasema mgeukie jirani yako mwambie wewe ni fursa? Nimetaka umwangalie jirani yako umwambie kwa sababu moja. Huyu anatoka Bagamoyo, yule anatoka Chalinze, yule anatoka Kibaha, yule anatoka Kisarawe, yule anatoka Dar es Salaam, yule anatoka Kigoma, yule anatoka Bukoba, yule anatoka wapi? Sumbawanga. Sumbawanga oye! Kila pahala kuna fursa zake. Kila eneo lina fursa zake. Sisi tunatambua fursa zilizopo Mtwara sio fursa zilizopo Sumbawanga.
Kule Mtwara wenyewe wanadili na nini? Na kilimo cha mikorosho. Sumbawanga wao wanalima mahindi. Sasa wewe toka hapa umeacha fursa ambayo ni mwenzio, kilimo cha kukipeleka Sumbawanga unaenda kukipeleka Mtwara. Mtumie mwenzio kwa ajili ya kujua fursa zilizoko kwenye maeneo yake au maeneo anayotokea. Ninaamini unapomtumia mwenzio utaelewa mazingira na utaenda kufanya biashara. Lakini wale ambao wanatoka familia za chini, sio lazima uwe na mtaji mkubwa. Unao uwezo hata shilingi 5,000 ikakuletea ukapata mamilioni ya fedha, hata shilingi 10,000 ikakuletea mamilioni ya fedha. Lakini yule ambaye anatoka familia ya juu, ambaye yeye ana milioni 100, akadidimia kabisa, asiambulie chochote.
Haji Salum Mageni ni katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Bagamoyo. Sasa unaweza ukaona tumetoka Bagamoyo kuja kuzungumza na vijana wenzetu leo hii Kibaha, lakini sio tutaishia Kibaha, tutakwenda mpaka kwenye maeneo mengine takriban wilaya kama sita. Tutazungumza na vijana kama shule 9, hii ikiwa shule ya pili sasa. Lakini dhima ya msingi leo mimi nitaigusia zaidi mporomoko wa maadili, hususa kwa vijana wenzetu, namna tulipolelewa, tulivyolelewa, tunapoelekea. Nitagusa hizo sehemu tatu. Lakini kabla sijafika huko, katibu wangu nikupe kidogo. Mimi ni mwenyeji hapa. Nilipata bahati ya kukaa hapa Kibaha nikasoma Kuza Juliana. Wakati huo kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Kalala, sijui kama mnafahamu. Yule bwana akipiga kofi lazima uzunguke kidogo. Lakini alitufundisha vizuri sana. Unajua wakati tunasoma sisi tulikuwa tuna maadili tofauti tofauti. Haya tunayofanya. Yaliwafanya watu wengine kidogo walikuwa wanatoka kwenye mistari ambayo inakusudiwa kwenda kama vijana. Kwa hiyo mwalimu yule alitulea katika dhana nzuri sana, nakumbuka mpaka kesho, kwa sababu naye pia ni sehemu ya mazao yake. Mimi ni kijana wake, ni sehemu ya zao lake. Bila kupata elimu bora, malezi bora kwake, inawezekana leo nisingekuwa hapa nilipo. Nataka nikupe kidogo hicho, hata mbaraza afahamu, lakini nimeongea kidogo. Lakini nitarudi kwenye ajenda yangu ya msingi kuhusu mporomoko wa maadili. Sisi kama vijana tuna dhima kubwa sana katika kuonyesha kizazi kinachokuja na kukionyesha kizazi kilichotangulia kwamba lipi kusudio letu kwenye jamii yetu. Tunafahamu wimbo wa kila siku huko nje ni kuhusu mporomoko wa maadili. Sasa huu mporomoko wa maadili umegawanyika sehemu nyingi sana. Sisi tuzungumzie katika dhana ya tuliopo na tunapotaka kuelekea, kwa sababu kuna historia nyingi sana ziko huko nyuma zinaweza zikajibeba kufikia lengo au dhima nzuri ya juu ya mporomoko wa maadili. Sisi tutajigusa zaidi katika kuangalia mwenendo mzima wa maisha ya kawaida ya mwanadamu. Mwenendo mzima tukizungumzia historia za wazee wetu, historia ya nchi yetu, lakini rika letu pia tuangalie tunapotaka kufanyaje kuelekea. Hiyo ndio dhima ya msingi ya kuweza kumaintain katika hili swala zima la mporomoko wa maadili. Kwa mfano, wewe kama kijana leo ulitoka ngazi ya nursery, sio? Ukapanda mpaka primary, ukafika O level, sasa hivi ukifika hapo ulipo, unaweza kuangalia ulikuwa na kundi kubwa kiasi gani huku nyuma, alafu leo cheki mmekutana watu 180 ngapi? 83. Sasa njia zote ambazo umepita ulikuwa na kundi kubwa kiasi gani? Vipi unaporudi mtaani wale wengine ambao hawajafika level uliyofika wewe, tunaona katika taswira gani? Kwa hiyo moja kwa moja tuna majibu ambayo yanatuzunguka kwenye jamii zetu za kila siku. Ambacho nataka niwasihi ndugu zangu, turudini kwenye mfumo ambao tunakusudia wa kujenga maisha bora kwa ajili ya kesho yetu. Hakutokuwa na mafanikio bora kama tutakuwa na nidhamu katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano leo tunaona hata uongozi wa shule na nyinyi pia mlivyotulia hivi, tunaamini malezi mnayopata hapa yana msingi wenye tija juu ya maisha yenu ya kesho zaidi. Kwa hiyo hekima hii ambayo mko nayo tunatamani mwende mkaipeleke kwa wenzenu ambao Kesho mtatoka kwenye eneo hili na kwenda maeneo mengine, lakini
Shukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana yeye nikisema niyataje ni mengi, lakini mpaka tunasoma, tunakula vizuri na tuna amani, tunasubiri mtihani, maanake rais wetu anafanya vizuri sana kwa ajili yetu. Ukizingatia pia yeye ndiye mwenyekiti wa chama ambacho leo hii vijana wake wamekuja kuzungumza na sisi, kwa maana ukisema ufuatishe chain unaona kwamba kaanza kwanza yeye mwenyekiti mpaka kwa vijana wake leo hii wamekuja kuona. Lakini pia katika kuvitoa shukrani, nipongeze uongozi wa UVCCM. Uongozi huu ni mpya, bado ni mpya, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo hii kasi yake mimi nimeikubali. Hii kasi yake huyu mimi ni mfuatiliaji, na hizi pongezi zangu ziende kwa mwenyekiti Mheshimiwa Kawaida na makamu wake Sombi. Nimekuwa nikifuatilia, wao walisema wanakuja na UVCCM yenye kasi mpya, UVCCM imara, na nimeona kampeni zao nyingi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo wanaopiga mwingi sana. Kwa katika yale mambo mazuri ambayo wameandaa kwa ajili ya vijana, sisi tumekuwa wanufaika. Unaona leo tumepata mgeni, mjumbe baraza. Huyu mimi ni kakaangu, namfahamu vizuri sana, sio kidogo. Kwa muktadha siwezi kuzungumzia sana, lakini namfahamu. Namfahamu vipi? Yeye ni mpambanaji, ana mambo mengi sana ya kufanya. Leo hii kapata muda na sisi, ni jambo la kumshukuru, ametuheshimisha. Anazungumza na sisi nyanja mbalimbali. Ameanza kiongozi amezungumzia kilimo, amekuja kiongozi amezungumzia maadili, yeye amekuja ameshindilia, akaigusia na biashara. Mtu anayezungumza mimi namfahamu, kwa hiyo anayozungumza mimi naathibitisha. Naathibitisha vipi? Anazungumza na sisi wasomi ambao sasa hivi tunaenda kuzitafuta wani za tatu, yeye yuko Muhimbili.
Leo ni tarehe 26, siku ya Muungano. Sisi tumefanya jambo katika nchi hii katika kudumisha huu muungano. Shirika la Elimu Kibaha kupitia Kibaha Sekondari limepeperusha bendera ya taifa. Kulikuwa na shindano la kuandika insha linalohusiana na muungano wa Tanzania katika kudumisha na muhimu wake. Ninavyotamka hivi sasa, sisi tumekuwa mabingwa. Sherehe hizi kitaifa zinafanyikia, kimkoa zinafanyikia Mkuranga. Semboje yupo pale akiwakilisha kambi hii. Tulipewa taarifa hizo tarehe 24 kwamba kuna shindano, na tarehe 25 tukusanye insha. Wengine wote walishindwa na waliofanikiwa wengine walilipua. Sisi tulifanya kwa usahihi, ndio maana tumekuwa mabingwa. Kwa nataka nikuhakikishie, hao ni wazalendo. Hayo waliowaambia yamekaa vichwani mwao na wataenda kuyatekeleza huko wanakokwenda, na siku zilizobaki hapa wakiwa wanafanya mitihani watayaisha hayo maneno yao.